Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Striker G Machine, striker la maana kutua Jangwani, kutua katika mitaa ya Twiga na Jangwani, mashine kweli kweli, mashine ambayo ni raia wa Uganda, mwamba ambaye tayari ashajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa kuelekea kuhakikisha anajiweka fiti, anajiweka barabara kwelikweli kuelekea michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya NBC Premier League. Ni kwamba siri tayari imefichuka na mwamba huyo tayari ashajiunga katika viunga vya Jangwani. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba mwamba huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 2 katika kuitumikia kikosi cha wananchi, kwenye michuano ya kimataifa na michuano ya ndani. Na kabla ya dirisha dogo mwamba huyo kabla ya tarehe 15 mwamba huyo atawekwa wazi na atatambulishwa rasmi. Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mwamba tayari amesha saini katika mitaa ya Jangwani na tayari ashaanza mazoezi. Ni kuonyeshe kwamba nikwambie tu kwamba mwamba huyo kama ambavyo nimemzungushia hapo kiduara ni kwamba tayari ashaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mwamba ambaye anakuja kusaidizana na mmoja masaika ambao wapo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, akiwemo Jean Charles, I mean akiwemo Baleke, lakini pia bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube. Hapo jana mwamba huyo alikuwa mazoezini. Mwamba huyo ambaye anaitwa Bayo kutoka Uganda ambaye mpaka hivi sasa anakitumikia kikosi. Ni kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Fahadi Bayo Azizi huyu ni mshambuliaji mpya anayetajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nimejiuliza imekuwaje watu wa digital wanampiga picha mchezaji na sasa ameshajulikana kuwa yupo kwenye mipango ya dirisha dogo. Haya ni makosa, baadaye hii habari haiwezi kuuzika tena. Hiyo ni habari ambayo imeweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezaji huyo kuonekana akiwa mazoezini na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baadhi ya uchambuzi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wameweza kujiuliza kwa nini mchezaji huyo anaonekana kulingana na anavyo kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba anahusika au anahusishwa na kikosi cha wananchi au anahusishwa kujiunga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Na iweje mchezaji huyo aonekane kwenye mitandao ya kijamii akiwa mazoezini na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, huku akiwa anafanya mazoezi na wenzake akiendelea kujiweka fiti barabara kweli kweli kuelekea michuano ya kimataifa. Hapa tunavyomuona amezungushiwa duara akiwa mazoezini na wachezaji wenzake, tunamwona Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma yake yupo mwamba huyo Fahadi Bayo Aziz ambaye ana umri wa miaka 26. Mwamba huyo tayari kwa taarifa ambazo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tayari anahusishwa kweli kweli, na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kwamba mwamba huyo amefanikiwa kusaini mkataba wa miaka 2 mpaka 2026. Mwamba huyo ambaye anakuja kuongeza nguvu kubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Mwamba huyo unampa maksi ngapi kama akijiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na umaridadi wake mkubwa sana ambao anauonyesha akiwa uwanjani? Mwamba huyo katika msimu wa 2023-24 amefanikiwa kucheza mechi 28 na kufanikiwa kupachika jumla ya magoli au mabao 6 akiwa na kikosi chake. Ni kusitu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi kila tupatishapo video zetu. Bye bye.